32. Yesu akawajibu, nendeni mkamwambie huyo mbweha hivi, leo na kesho ninafukuza pepo na kuponya wagonjwa, na siku ya tatu nitakamilisha kazi yangu.
Ndio. Ndio. Siku ya tatu nitakamilisha kazi yangu.
33. Hata hivyo, kwa leo, kesho na kesho kutwa ni lazima niendelee na safari yangu, kwa sababu si sawa nabii auawe nje ya Yerusalemu.
Hata hivyo, kwa leo, kesho na kesho kutwa. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama imekuchanganya punga mkono. Huyu jasiri yuko wapi hapa? Sikiliza vizuri. Fungu la 33. Hebu rudia, kuna Kiswahili nakitaka hapo. 33 Kiswahili cha kisasa. Kuna kitu nakitaka hapo. 33.
Hata hivyo,
Hata hivyo,
kwa leo, kesho na kesho kutwa
kwa leo, kesho na kesho kutwa
ni lazima niendelee na safari yangu,
ni lazima niendelee na safari yangu,
kwa sababu si sawa nabii auawe nje ya Yerusalemu.
kwa sababu si sawa nabii auawe nje ya Yerusalemu. Ukisoma kwa haraka unaweza ukadhani kama vile ni statement ya kukimbia. Nianze na ile ya kwanza kabisa. Yesu anasema, mwambieni mbweha huyu kazi zinaendelea. Kwa lugha nyingine, nisikilize uliyeko hapa, kelele za chura zisikuzuie kunywa maji. Haleluya, haleluya. Katika safari yako ya kiroho, kelele za shetani zisikurudishe nyuma. Nataka niongee na warahibu. Nikisema warahibu namaanisha watu wenye addictions. Na nimekuwa nikiongea sana kuhusu addictions kwa sababu ni kati ya vitu ambavyo kanisa kwa muda mrefu halija address kuambia watu wenye addictions. Na wamo kanisani wanasali, lakini yuko hapa ni mrahibu wa madawa kulevya, hamumjui. Yuko humu anahangaika na bangi, hamuelewi. Yuko humu anahangaika na matendo yasiyofaa. Yuko humu anahangaika na kuangalia picha chafu. Yuko humu kanisani, akija yuko vizuri, lakini ana vita ambayo anaendelea nayo katika maisha yake. Huwezi kumuona, anapambana na ameweka mipaka kwamba ataacha, lakini amejikuta amerudia tena. Shetani anampigia kelele kana kwamba zoezi la kujikwamua katika tatizo hilo limeshindikana. Nataka nikupe habari njema, wewe ambaye ni mrahibu wa vyote unavyovifahamu wewe, mpatie taarifa shetani ya kwamba kazi inaendelea. Haleluya. Kwa lugha nyingine, I am a Christian under construction. Shetani, usije ukadhani kwamba Mungu wangu ameshindwa kufanya kazi. Yuko busy kunitengeneza. Maana hata hivyo nina mwezi mzima sijaangalia video chafu. Haleluya. Mpe taarifa. Sikia maneno ya Yesu, anasema, nendeni mkamwambie ninafukuza pepo, ninaponya wagonjwa. Maana yake ni nini? Ongea zaidi kile ambacho Bwana amekutendea kuliko kile ambacho hujatendewa bado. Mdomo wako na utamke sifa kuliko failures. Haleluya. Hata unapoongea na marafiki zako, acha kuwasimulia jinsi ambavyo ulivyo na tabia isiyofaa. Wasimulie jinsi ambavyo Bwana amekushindia. Haleluya. Haleluya. Wale mnaofuatilia YouTube Mahubiri TV mnaona kuna baadhi ya watu wanarusha komenti zao pale. Mmoja alikuwa ni mtu wa madawa ya kulevya ambaye ilishindikana, akaingizwa katika vituo vya urahibu, baadaye akatoka tena. Alipotoka yuko vizuri, akarudia tena. Watu wa ndani ya kanisa wakawa wanamzomea, wanamwambia uwezi wewe, dawa za kulevya zimekushinda. Ananiambia, anasema siku moja alisikia tu nikifundisha, kuna somo ambalo nimefundisha sana liko kwenye YouTube, nikaongea hivi, nikasema Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, Hivyo hivyo ulivyo, ili aweze kukurekebisha hivyo hivyo ulivyo. Anasema nikajiuliza, ananipenda hivi hivi na kutumia heroin? Anasema mchungaji, nisikia unakazia unasema Yesu anakupenda hivyo hivyo na matakataka yako, njoo hivyo hivyo. Anasema niliamua pale pale nilipo, nikamwambia Yesu, nibadilishe maisha yangu. Anasema tangu siku hiyo sijagusa heroin tena. Ninaongea, ninajua siku ya leo, ninajua, nina uhakika wa 100% ya kwamba siku ya leo hapa kuna mtu umekuja kwenye mkutano huu, wewe ni mhanga wa kuacha tabia fulani imekushinda na ulikata tamaa. Ninajua kabisa hata umealikwa kuja hapa, wewe ndio ulikuwa unavutana vutana moyoni uje au usije, lakini ukakazaniwa mpaka ukaja. Nataka nikwambie, hubiri la leo sio kwa ajili ya watu wote, ni kwa ajili yako wewe mtu mmoja. Unaweza ukadhani kwamba hili hubiri limeandaliwa kwa ajili ya mkutano mzima ulioko hapa. Sio kweli. Hili hubiri limeandaliwa kwa ajili yako wewe mmoja. Yesu anasema kazi itaendelea hata kama kuna vitisho. Anasema na siku ya tatu nitakamilisha. Nakumbuka mchungaji mmoja ambaye namheshimu sana kwenye maisha yangu, kuna changamoto fulani ambayo nilikuwa nazipitia, akanifuata akaniambia, njoo sikia nikwambie Mbaga, tulia, nyamaza. Kila mtu ana siku yake ya tatu. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akaniambia hata Yesu hakukaa kaburini siku 4. Watakuua leo utazikwa, lakini siku ya tatu utatokeza. Haleluya. Haleluya. Hata wewe uliye hapa nakwambia, acha pressure. Hakuna kitu kinachodumu. Kila kitu ni cha muda. Anayedumu ni Mungu peke yake. Hata huo usiku unaopitia kwenye maisha yako haukai siku zote, mapambazuko yanakuja. Na najua naongea na mtu ambaye unachokipitia huwezi kumsimulia mtu, ni siri yako. Na mimi nakushauri usisimulie mtu, hata mimi usiniambie. Mwambie Mungu pekee. Wengine ukiwaambia wataanza na kuna wataalamu kweli wako kwenye ibada lakini hawaachi kusengenya. Kuna malaika humu ndani, lakini kuna mtu yuko hapa anajua, umeona wale ile kwa ile panda kwenye wanasema, uliona huyu kaka wa sauti ya tatu? Sema nimemuona. Yupi kati ya wale walio kwa wa kwanza, wa pili, huyu wa tatu huyu? Sema nimemuona. Sasa tulia, unaona vizuri wewe. Na wakati wanashuka pale, uliona yule aliyetangulia? Sema ndio nimemuona. Yule mdada unafahamu yule? Basi tukitoka hapa nione, nitakwambia. Ninaongea na mtu ambaye kule nyumbani kwenu ulikotoka wako watu wanajua uko chuoni, wako watu wanajua umepata kazi mahala fulani, lakini wamekutangazia laana tayari. Najua familia ulikotokea wakati mwingine wewe ndio peke yako ambao umechomoza, wengine wote hakuna ambaye amefika chuo kama wewe. Najua kuna wengine wanakutazama hivi wakisema, ngoja tuone kama atatokeza mtoto wa fulani huyu, ngoja tuone. Na mimi ninakuambia leo, usimjibu shetani kwa upole. Maana kuna mtu akisikia hivyo ndipo anaingia chumbani anajifungia analia, mimi nimekula nini cha kwao? Mbona sasa wananisemea maneno haya? Kwani mama yetu alikuwa baba yetu? Hayo ni machozi ya kijinga. Jibu straight, mwambie yule malaika wa shetani aliyetumwa kuleta mawazo akilini mwako, mpe ripoti, mwambie nenda ukamwambie yule mbweha niko UDOM. Na huu ni mwaka wa pili, graduation ni mwaka wa tatu. Sio ukifeli unaanza kusema ndio lile jini la kufeli ndio amelituma tayari. Ona sapu hii hapa.
Haleluya. Hata ninyi hapa ni mashahidi. Kuna wanafunzi baadhi yenu nyinyi mnajua kabisa ambao nyinyi wana maombi mlioko hapa mmekuwa mkiwaombea. Na wakati mnawaombea mmesikia vitisho vya pepo wakisema hasomi huyu. Simesikia hiyo kauli hiyo? Si mko hapa mmeona? Niwaambieni, katika makosa ambayo mnafanya nyie wana maombi, moja hapo ni hili. Huyu mtu akizinduka akiwa kwenye hali ya kawaida, msipende kumsimulia sana jinsi walivyosema. Na hata kama imetokea mkajua kwamba amesikia, ile akizinduka mfundisheni kujibu mashetani kibabe. Shetani sio wa kubembeleza. Acheni kumbembeleza. Katika Ukristo hatupungi pepo, tunafukuza. Tuambie tu sasa afanye nini ili aendelee kusoma. Ambie atafute kaniki nyeusi na kitambaa chekundu. Mtakileta. Baada sema sasa tumevileta vyote, sasa sema. Sasa afanye ili asome. Atafute na kuku. Nisikilizeni kidogo mlioko hapa. Hey. Mtu asikudanganye hata kama umepagawa na pepo. Nataka nikwambie hivi. Kuna mamlaka iko ndani yako, unaweza kuwafukuza hata bila kuombewa. Na shetani hataki ujue kitu kabisa, hataki. Ndio maana wakati mwingine anakukazania tu kwamba ile hali ukaanza kusikia kama ameanza kushambulia, anaanza kukuambia pigia simu fulani, pigia simu fulani, kwa sababu unadhani msaada uko nje yako. Sikiliza maneno ya Yesu, akawaambia ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Acha kutafuta huko, acha kutafuta kwa Pastor Chiragi, acha kutafuta kwa Pastor Ndaturu, haupo kwa mchungaji Mbaga, uko ndani yako. Usianze kutafuta huko. Unasema pastor, unajua kuna saa wananikamata pa nguvu zinanishia, akili zinapotea. Na mimi nakwambia, kwani si kuna saa akili zinarudi? Zikirudi tandika hapo hapo. Tena mwambie kabisa, wewe mbweha, taarifa nayokupa. Si mmesema sisomi? Niko UDOM hapa. Na kesho pepa. Na wanakuambia kabisa akiingia darasani tutaanza kumpiga upofu. Mwambie hakuna cha upofu hapa. Na kama kuna mtihani ambao nitafaulu ni kesho. Mungu atusaidie sana. Acha habari ya kumjibu adui kwa woga woga, unaogopa, una wasiwasi, wameniambia hivi. Mungu atusaidie. Aliye ndani yenu ni mkuu kuliko wao. Na nikupe taarifa ili ujue kwamba hawana nguvu. Na shetani anapenda kusifiwa, anataka aonekane ana miguvu, ndivyo anavyofurahia. Lakini kwambie shetani ni zero, zero. Sio zero minus. Yeah. Kungekuwa na zaidi ya minus ningesema. Hamna kitu kabisa. Ili ujue amekushindwa. Mbona ulifunga safari kutoka kijijini kwenu ukaja UDOM? Na hata ukufunga na kuomba? Mungu atusaidie sana. Juzi nilikuwa Mwanza, tulikuwa na mchungaji Lutonja. Sasa kuna binti moja akaja pale, tuko na pastor, akasimulia mambo yake, lakini akaniambia mchungaji, nimefunga mpaka vidonda vya tumbo. Nikamwambia umefunga kwa ajili gani? Akasema kwa ajili ya hii hali ambayo napitia hapa, nimehangaishwa na nguvu za giza kwa miaka sana, nasumbuliwa. Nikamwambia kwa hiyo ndio maana huli chakula mpaka umekonda? Akasema hivi unavyoona nimekonda. Nikamwambia kuanzia leo acha kufunga. Akanitazama mara mbili mbili. Mchungaji, nakwambia acha kufunga, kula. Kwa nini unaniambia hivyo? Nikamwambia sikia, mmempa shetani bichwa. Sio kila aina ya pepo unafunga na kuomba, ni aina fulani fulani. Yesu mwenyewe alisema aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga. Hasa kama kila pepo ya kupiga unafunga, utabaki njiti. Na kwa mujibu wa Biblia, kula ni karama. Kula ni karama. Kama unayo hiyo karama, kula. Kabla cha habari ya kufunga. Sasa unaweza ukasema mchungaji, kwa hiyo unamaanisha kwamba watu wasifunge? Ni nukuu vizuri. Sio kila kitu ni cha kufunga. Sasa Nikamwambia sasa, ili nikuonyeshe kabisa kwamba jamaa hawana kitu kabisa, hawana chochote. Nikamwambia sasa hivi tunaomba, hakuna cha kelele wala cha nini, wataondoka hivi hivi tu. Yaani tunajadiliana tu hiyo. Tumeongea pa dakika za kuhesabu. Pepo wakajidai kufurukuta kidogo kidogo, wakajidai kuleta leta mikwara yao. Nikamwambia acha ujinga, acheni usanii. Nyie wasanii wakubwa, acha usanii hapa. Pepo ni wasanii. Hey, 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 hey. Wanaweza kupiga mikwala ya kukunja mikono inapelekwa, wote ule ni msanii. Ni sawa na vibondia. Kuna vibondia vinatisha, viende ulingoni uone. Nitamtoa knockout raundi tu ya kwanza. Fika pale, ngumi ya kwanza, ya pili. Bwana vipi? Asema, amenipiga kwenye jicho. Dakika za kuhesabu pepo akaondoka, akawa vizuri. Alipokuwa vizuri sasa nikaanza kumsimulia. Nikamwambia sikiliza, wewe umempokea Yesu muda mrefu sana, lakini umeteseka hivi kwa sababu ya mtazamo wako. Achini habari ya statement unasema, yani shetani amenitesa. Ukisema vile ndio umemwongezea mafuta ya mateso. Yaani kitendo cha kusema jamani shetani amenitesa, msinione tu hivi, amenitesa, unatafuta kuhurumiwa. Hapo ndipo unampa mafuta ili atese zaidi. Lakini unasikia amekuchapa na kuna maumivu, alafu unamwambia wewe mbweha tu, hujanielewa. Umewahi kupigana na mtu ambaye umerusha ngumi 9 hatikisiki? Ushauri wangu wa bure, ikifika ya 9 hatikisiki, ondoka eneo la tukio. Maana akikugeukia, sikiliza, mna habari kaka yenu mkubwa anaitwa Yesu Kristo, ana nguvu kuliko yeyote hapa, yeyote. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na yote iko mikononi mwangu. Tatizo ni hili, ninyi watoto wa Mungu mko tayari kubeba jukumu hili? Uko tayari kupita katikati ya simba wanakungurumia namna hii na bado usiwaangalie? Je, uko tayari? Anasema nendeni mkamwambie huyu mbweha, nendeni mkamwambie. Kazi inaendelea. Sasa fungu ambalo nimefuata, baadhi ya watu wamesema mbona Yesu anaonekana anaondoka hapa? Hapana, haondoki kwa kumkimbia Herode. Sasa soma sasa ile fungu la 33, sikia statement ambazo zimetumika hapo. 33. Soma vizuri. Kiswahili cha kisasa tu ndio nataka ukisikia hapo. Ili ndipo tuingie kwenye maombi sasa.
Hata hivyo, kwa leo, kesho na kesho kutwa,
Hata hivyo, kwa leo ndio
ni lazima niendelee na safari yangu.
stop. Anataka kusema hivi, mmenipa taarifa kwamba ana mpango wa kuniua. Nimewaambia nendeni mkamwambie huyo mbweha kazi inasonga. Hata hivyo nilikuwa na mpango wa safari, msije mkadhani kusafiri kwangu ni kumkimbia yeye. Haleluya. Msije mkadhani kuondoka kwangu kwa sababu nimemwogopa. Msidhani hivyo. Unasema pastor, unamaanisha nini? Nisikilize. Kuna wakati katika maisha kuna vitu vitakupata. Haina maana we sio mcha Mungu, ila Mungu anahitaji kukufundisha jambo fulani. Yesu huyu huyu ambaye amezaliwa kwa miujiza mikubwa namna hii mpaka malaika waliimba. Kuna siku Yusufu alitokea ndotoni akaambiwa, mtoe mtoto eneo hili, peleka Misri. Pastor, sikuelewi. Nisikilize. Kuna saa Mungu atazuia usipandishwe cheo kazini. Kuna saa Mungu atazuia usipate ajira. Kuna saa Mungu atazuia biashara yako isiende vizuri. Kuna saa Mungu ataruhusu ufeli kozi. Ulifunga na kuomba lakini bado ukafeli. Haina maana anakuchukia. Ameamua akupeleke Misri kwa muda hadi walio na mpango wa kukuua watakapokufa wao. Kwa lugha nyingine Mungu anasema, nikiwafunulia baraka nilizokupa leo, Watakumaliza kabla ya wakati. Nenda Misri kwanza. Mtu analia machozi kabisa, pastor, mimi sielewi. Huelewi nini? Mimi sielewi huyu Mungu, nimefunga siku 3. Tena mwingine kabisa aliniambia, alikuwa ni mwinjilisti. Anasoma huku huku Yudo Mungu. Anasema mchungaji, mimi hata nakuombea wenzangu naombea wanapata A. Somo hilo hilo mimi nina D. Kwa lugha nyingine nauliza, hivi huyo Mungu anajibuje kupitia kwangu? Kaambia sikiliza, uko Misri lazima mtoto afichwe kwa muda. Haleluya. Haleluya. Lazima mtoto afichwe Misri. Hata wale wakoma waliopeleka habari njema za chakula, Biblia inasema ilifika kiwango wakasema, tukibaki hapa tutakufa, tukienda tutafanya nini? Tutauawa na Washami. Tuchague moja, kufa kwa njaa au kwa upanga. Na mwanaume shujaa hafi kwa njaa. Yaani kufa kwa njaa, kama mwanaume umekufa kwa njaa, ingekuwa wakati wa kuzika tunaruhusiwa, tungetafuta magauni ya kutosha ndio tukuvalishe kabisa. Sina maana kwamba mwanamke hawezi kutafuta, na maana ya kwamba katika kundi la ujasiri umetolewa. Yaani bora ufe kwa upanga kuliko njaa. Sinampenda mimi Samsoni, ile ndume ile iliwa Wafilisti wa kutosha. Baadaye akamwambia Mungu, ujinga gani huu? Mwanaume kama mimi nimeua hivi, alafu wasikie nimeuawa na kiu, eti sina maji ya kunywa. Mungu akajibu, akapasua ardhi, maji yakatoka akanywa. Unasema pastor, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, lazima ukubali kupambana mpaka tone la mwisho la damu. Wewe dada ulioko hapa, wadogo zako wanakuangalia, unawaachia alama gani? Kama utaishia katikati katika maisha, umechoka kiasi hiki, ukirudi kule kijijini kwenu, kule nyumbani Dar es Salaam, ukirudi wadogo zako wanasema ametoka chuo, ametoka chuo, lakini unaonyesha uso uliosononeka, umechoka. Unapoulizwa kwa nini umechoka namna hii, kinachokuchosha ni kwa sababu mchumba amekuacha mwaka wa pili. Unawafundisha nini wadogo zako? Kula huli. Kwa nini huli? Nipo kwenye majonzi kabisa. Majonzi gani? Umefiwa? Hapana. Sasa shida gani? Fulani anaoa mtu mwingine. Ungetaka ujibu rahisi namna ulipoambiwa kwamba ana mwingine anakwenda kuoana naye. Ungetaka ujibu kwa urahisi kabisa ndani ya moyo wako. Mwambie yule mbweha, nipo. Nipo. Sina haraka. Tena natakiwa saa nyingine ujipongeze kabisa, yani jipongeze kabisa, sema mwambieni yule mbweha nipo, na Mungu kanipa sura sizeeki. Watakuja wa kutosha hapa. Eti unasononeka, dada mzima kama wewe unaanza kutafuta kanga za kujinyongea. Eti ngoja nikajinyongee, kisa ni nini? Samahani sana kama kuna mtu anaitwa Malaki hapa. Malaki ndiye amesababisha yote haya. Je, mamilioni naye akija, maana Malaki amekuhangaisha hivi. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu uko hapa umesikia ukweli wa neno la Mungu kabisa. Una hofu kuchukua hatua kwa sababu unaogopa ndugu zako watasemaje, kwa sababu unahofia kiongozi wako wa dini atasemaje. Sikiliza nikwambie, kama umenifuatilia vizuri ninavyofundisha, mimi sifungwi na dhehebu. Kwa nini? Nimeshajua madhehebu yana usanii. Kule kanisani kwako wanakufundisha vitu ili ubaki kwenye dhehebu lao, ili uendelee kutoa sadaka, mpaka ifikie hatua wewe useme hivi, sitaki kufungwa na dhehebu kichwani, nahitaji kufuata Biblia inavyosema. Basi ile ukiamua kupiga hatua namna hii, kuna vitisho vitakuja tu. Kwa nini unafuata hilo? Usifuate kwa sababu mchungaji Mbaga amesema.
Fuata kwa sababu neno limesema. Najua kuna mwingine umetishiwa kabisa, kama unafuata hiyo imani sitakulipia ada. Nakupa tahadhari, usimwambie baba yako mbweha we. Ujue hiyo sio baba yako, ni shetani ndiye anayesema hiyo. Kwa hiyo mpe taarifa, mwambie shetani, we ni mbweha, nakupa taarifa. Sirudi nyuma. Imani niliyofuata ni ya Biblia, sirudi nyuma. Usidhani kwamba eti kila dhehebu unaliona kwamba ni la Mungu, hakuna. Na bahati mbaya ni kwamba sisi wachungaji kila tukifundisha, unataka ufundishe kile ambacho dhehebu lako linaamini, badala ya kufundisha kile ambacho Biblia inaamini. Biblia inasema. Mungu atusaidie sana. Naomba tusimame. Mimi sijui ni vitisho gani vinaendelea katika maisha yako. Je, uko tayari kubeba vitisho hivyo bila kuogopa? Je, uko tayari kumwachilia Mungu abadilishe maisha yako hata kama unajiona unaanguka kiasi gani? Je, uko tayari? Je, uko tayari kukabiliana na kukosolewa na wale ambao utawaambia hiki unachokiamini? Je, uko tayari? Sikiliza nikwambie. Wakati narusha somo la Christmas kwenye Mahubiri TV, niliporuka tu dakika chache, usidhani kwamba message zilizokuja za kwanza ilikuwa za kupongeza, zingine ilikuwa za kuponda kabisa. Lakini niliamua kusema ukweli ili wanaoamua waamue. Haleluya. Hatutaki watu ambao ni waoga katika masuala ya kiroho. Saa ifike ikiwa Mungu ameufunua ukweli kwako, kubali kuufuata, haijalishi gharama utakayolipa. Haleluya. Vitisho vya adui visikurudishe nyuma. Usikubali kurudi nyuma hata siku moja. Usikubali. Na shetani anapenda kuleta msongo ili ukose majibu, uamue kumfuata yeye. Na mimi nakwambia ulioko hapa, hata kama unamuona Mungu hajibu kama unavyotaka, usimkimbie, baki pale pale. Kuna saa anajibu kwa staili ambayo hukuitarajia. Baki hapo hapo. Usimpigie magoti Lucifer. Mungu atusaidie sana. Najua kuna mtu uko hapa, mambo yalikuwa ni magumu kiasi kwamba ulifikia kiwango cha kukata tamaa. Naomba tumaini jipya lifufuke ndani yako. Bwana ameweka kitu ndani yako, anahitaji ukifanyie kazi. Hata hivyo, ukiona unashambuliwa sana, ujue Mungu amewekeza sana ndani yako. Mashambulizi yanapokuwa makubwa ni ishara ya kwamba ndani yako kuna kitu. Usikubali kuachia mpaka hiyo mbegu itoke. Tuna ubatizo siku hii ya leo, na kuna watu ambao ni majasiri wamekubali kubeba msalaba kwa njia ya ubatizo. Watu wa namna hii naomba waje hapa mbele tunapokwenda kuomba. Wachungaji wako tayari kuwapokea hapa. Tembea uje hapa mbele kama wewe ni jasiri ambao unasema niko tayari kubeba huu msalaba wa kumkiri Yesu mbele za watu. Naomba utembee uje hapa mbele. Wachungaji wako tayari kuwashika mikono. Wale ambao wanasema niko tayari kwa ubatizo, naomba usogee hapa mbele. Iwe jina lako lilipitishwa halijapitishwa, njoo. Iwe ulijitoa au leo ni mara yako ya kwanza, njoo. Bwana akubariki sana.
Bwana kubariki sana. Bwana kubariki sana. Je, uko tayari kubeba kumshuhudia Kristo? Je, uko tayari? Hilo ndilo swali. Sogea. Kuwa jasiri, usogee bila woga wowote. Sogea. Sogea, sogea. Najua kuna mtu yuko hapo. Ndani ya moyo wako kuna roho ya ushindani. Moja inakwambia nenda, nyingine inakwambia baki, njoo. Sogea, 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 sogea. Mbona sema niko tayari kwa ubatizo? Sogea. Sogea. Sogea, sogea. Sogea. Asante sana. Mungu akubariki ndugu yangu. Mungu akubariki sana. Unaweza kumsindikiza rafiki yako. Sogea. Lazima kazi iendelee. Lazima kazi ya Mungu inayofanyika ndani yako ya kubadilisha tabia iendelee. Lazima iendelee. Sogea. Najua kuna ushindani unaendelea ndani yako sasa. Lakini nakusihi, shinda hiyo roho mbaya. Sogea uje hapa mbele. Hili ni kundi la kwanza. Tembea, tembea. Najua kuna mgogoro katika akili yako. Roho wa Mungu anakuambia nenda mbele, lakini shetani anakushikilia akisema baki. Ninavuta huu muda kwa ajili yako wewe. Yesu bado anakuuliza, je, unaweza kubeba kunishuhudia mbele ya watu bila woga? Kama jibu lako ni ndio, njoo hapa mbele. Naomba usogee. Naomba usogee. Naomba usogee. Naomba usogee. Najua kuna vita ndani yako. Sogea. Msindikize rafiki yako, mlete, maana karibia kufunga wito huu sasa. Muda si mrefu nakwenda kuongea na watu ambao wanatuangalia moja kwa moja sasa hivi. Sogea. Asante sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Najua hii ni vita kubwa. Msindikize mwenzako. Kama rafiki yako msindikize. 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 Njoo. Sogea. Usitazame ukasema nahitaji kubatizwa endapo nitakuwa nimeshinda dhambi zote. Hapana. Kumbuka nimekuambia wewe ni Mkristo ambaye bado unaendelea kukarabatiwa. Christian under construction. Yesu anasema mwambieni huyo mbweha, kazi bado inaendelea. Usije ukasubiri mpaka ushinde kila kitu ndipo uje kwa Yesu. Hapana, haiwezekani. Njoo. Yesu yuko busy kukurekebisha. Sogea. Navuta huu muda kwa ajili yako wewe. Sogea. Na wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya YouTube, popote mlipo, na kushauri popote ulipo, tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato karibu nawe, nenda ukajitambulishe, watakuelekeza nini cha kufanya popote ulipo, au utaangalia namba yetu ya simu ambayo inarushwa hapo ili uweze kutuandikia, takuelekeza kanisa lilipo ili ukapate huduma yako. Wakati huu niwaombe makarani waweze kuwa busy hapa kuwatambua ndugu zetu waliojitoa, na kwenda kutoa wito wa mwisho. Endapo uko hapa una changamoto ambayo unatamani Yesu aingilie kati, yawezekana kuwa ni afya yako imezorota kiasi kwamba hata masomo yako hayaendi vizuri. Hili kundi ambalo nakwenda kulisema, naomba unisikilize usije ukapita, huenda sio wewe. Naongelea wale watu ambao magonjwa yako yanapelekana sana na masomo. Yaani ukiamua usiende shule unapona, ila ukienda unaugua. Mitihani karibia ndipo unaugua sana. Ndiwe ninaongea habari zako. Naomba utembee kuja huku mbele. Hiyo sio vita ya kawaida, ni vita ya kiroho. Inatakiwa Bwana aingilie kati. Mtu wa namna hii naomba utembee haraka uje huku mbele, tuna maombi kwa ajili yako. Na sitachukua muda mrefu katika kundi hili, maana ni juu yako wewe. Fanya maamuzi.
Uje hapa mbele, ambapo wakati wa masomo ndipo changamoto zinakuwa ni kubwa zaidi. Mitihani wakati mwingine au kuingia darasani ndipo unakuta changamoto inakuwa ni kubwa sana. Naomba utembee haraka kuja huku mbele, tuna maombi kwa ajili yako. Tembea, tembea, tembea. Tembea. Tembea uje huku mbele. Tembea. Tembea, tembea. Tembea. Mashambulizi yanakuwa zaidi wakati wa masomo. Tembea. Namaanisha na hata wale ambao unakuta ukiingia darasani tu unasinzia. Mbona mmeshaelewa eh? Mwalimu akimaliza lecture unaamka. Tembea haraka, tembea haraka, tembea haraka. Yaani baada hapo usiingie kutafuta mchungaji kwa sababu Mungu alikuita kwa ajili ya tatizo lako hapa hapa. Tembea. Tembea. Tunakwenda kuomba muda si mrefu, kwa jitahidi kama unakuja ufanye haraka kabla hatujafunga hicho kipengele. Kuna sababu za msingi za kukuita. Tembea. Mchungaji mpenzi ukuita uje katika zizi lake, katika zizi lake panapo salama. Akina wana wake waume vijana Sasa mimi sijui changamoto unayoipitia, ila wewe unajua na Yesu anajua. Tunapoomba sasa, nataka ujue hakuna kati yetu wachungaji anayeweza kutatua shida zako isipokuwa Yesu. Kwa hiyo nakusihi sasa moyo wako uelekeze kwa Yesu. Ndio maana tumeimba huita kwa moyo wa huruma. Ni Yesu pekee anaweza kusaidia. Wakati piano ikipigwa kwa mbali sana, mchungaji mpenzi, wimbo ukipigwa, tumia saa hii kumwambia Yesu shida zako kimoyomoyo. Jirani yako asisikie. Wako endelea kuomba, jirani yako asisikie, ongea na Mungu wako. Na wale ambao mnafuatilia kwa njia ya mtandao, popote ulipo, iwe ni chumbani kwako, ni saa ya kuongea na Mungu wako sasa. Anaona ndani ya moyo wako, anajua kile unachokipitia sasa, anajua huwezi kubeba mzigo huu mwenyewe, yuko tayari kukusaidia. Mwachie mzigo huu abebe. Alikufa kwa ajili yako, anakuita akusaidie. Endelea kuongea na Mungu wako ndani ya moyo wako sasa. Lile swali ambalo linajiuliza, je, utaweza kubeba? Sema ndio, kwa neema ya Yesu. Haijalishi maisha yako yameharibika kiasi gani, Yesu anaweza kusaidia. Piano inapokwenda kunyamaza sasa, tunakwenda kuomba. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya watu hawa waliokuja mbele. Asante kwa ajili ya wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube. Wote tuunganishe pamoja. Tumekubali tunaweza kustahimili vitisho endapo utakuwa ndani yetu. Tumekubali tutabadilika tabia endapo utakuwa ndani yetu. Tumekubali kuanzia sasa vitisho vya Herode havitatubadilisha mtazamo wetu. Tumekubali ya kwamba hata kama shetani afoke kiasi gani, kazi itaendelea. Waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, naomba ukawabariki, wajaze Roho Mtakatifu. Yesu, hawa wengine ambao wamekuja kwa ajili ya changamoto za masomo, vita katika masomo yao, kuanzia leo waone nuru mpya. Hawa ambao wamekuja katika changamoto za biashara, ada, kila mmoja changamoto za kifamilia, Baba, kamilisha kazi uliyoanza ndani yao. Na wote kwa ujasiri mkubwa tunamwambia shetani, kazi aliyoianza Mungu ndani yetu ataikamilisha kwa wakati wake. Naomba kuwabariki kila aliyekuja na ugonjwa wa aina yoyote apokee uponyaji kuanzia sasa. Wanaotuangalia wakiwa mbali wapatie uponyaji. Wabariki wanapotoka, wabariki wanapoingia. Lakini ujasiri uliokuwa ndani ya Yesu ukawe ndani yetu. Tusimuone adui na kumwogopa, ila tukawe na ujasiri wa kumkemea. Maana umesema mpingeni shetani naye atawakimbia. Ninaomba kwa ajili ya wachungaji wote walioendesha programu hizi pamoja na wainjilisti, wajaze baraka yako. Wanapoendelea na hitimisho lingine, wape maneno ambayo watoto wako watasikia na kuokolewa. Asante, maana umesikia na utatenda makubwa kuliko haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu.